Sana nini kukaa na jamaa.
Kweli?
Eh. Jamaa.
Sasa kwa nini kusemaga mpenzi?
Sikuweza kusema kwa sababu ninaona nipo kwenye kipindi sana muda wote mpo pamoja. Na ndio maana ilikuwa nashinda niseme vipi.
Basi usijali, sasa hivi uko na mimi, jisikie una amani. Sawa.
Ma.
Wa.
Hebu kamfungulie bwana.
Oye jamani.
Shida nini? Mbona unastuka? Kuna nini? Kwa mwanangu umepata nini nyumbani kwangu? Umepata nini nyumbani kwangu? Mbona sikuelewi?
Kwa mwanangu esi. Kwa umeamua kunifanyia hivi?
Kwa sikia mwanangu, sijui umenielewa eh? Huyu mwanamke wewe umeshindwa kumhudumia, sijui umenielewa. So, tuache sisi tunaweza kumhudumia, tumhudumie, sawa?
Mwanangu, nilikuona rafiki bora, kumbe bora rafiki. Una urafiki wa msumeno na mti. Mti unalia, msumeno unachekelea. Mambo gani mwanangu unanifanyia?
Sikiza bro, nakwambia tena kwa mara ya pili, sijui umenielewa. Huyu mwanamke wewe umeshindwa kumhudumia, sawa? Hata sisi tunaweza kumhudumia, tumhudumie. Hapa nani nakwambiaje? Hapa nyumbani kwangu usije ukatimba tena hapa. Sitaki nikuone hapa, sawa?
Bibi, achana naye bwana.
Sijui umenielewa, sitaki nikuone tena hapa, iwe mara ya mwisho, sawa?
Haili. Umeamua kunifanyia hivi? Umetembea na mimi leo unakuja kutembea na rafiki yangu?
Hivi nilivyokuwa kwako na sasa, kipi unakiona sasa hivi?
Kwa mwanangu, mimi naona unanichosha muda wangu. Naomba uondoke mwanangu hapa, nisikuone tena mwanangu, usitie mguu hapa. Sijui umenielewa? Mimi ndio nishoka mpira leo mwanangu.
Mume wangu achana naye.
Niachie bwana.
Oya, usije tena.
Hebu toa huruma huruma zako hapa.
Sikia nikwambie. Kuanzia leo urafiki mimi na wewe basi.
Kwenda bwana.
Kuanzia leo na kuendelea. Ni maadui.
Oya mwanangu, vyovyote hivi ni baridi, mimi unitishi chochote, sijui umenielewa? Hapo ni baridi nakwambia, kwanza ondoka mwanangu, usinichukize.
Poa, haina noma. Fresh.
Ondoka.
Poa.
Timua.
Ah, mjomba.
Na niambie mjomba.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi.
Ndio.
Afadhali mjomba tulivyoonana.
Ndio.
Maana kuna vitu ambavyo vinanisibu kule nyumbani.
Mhm.
Tokea jana mke wangu ameondoka.
Ndio. Ndio.
Na isitoshe leo hivi natoka kwa rafiki yangu Jamali.
Mhm. Ndio.
Ila nimekuta mambo sio. Mke wangu yupo kwa Jamali, alafu wapo kimahabati.
Mhm. Nakusikiliza mjomba.
Kwa kweli imeniuma sana mjomba.
Mhm.
Ila mimi nitachokifanya nitaamua mimi.
Ndio.
Yule nitamfanya kitu kibaya mjomba.
Ah, mjomba. Mjomba achana na hayo mambo.
Oa. Oa, kijiji mbona kimepoa leo mwanangu?
Kama mtoto Joni rafiki yangu. Joni kamtia gazabu, mimi nimempiga panga kweli, tunajua nimemchepa.
Mtoto Joni kafanya nini?
Sichukuli basi nachukuliaje poa. Nimekula mali yetu wewe mwanangu, basi tupige pasu tucheze.
Ame.
Kipi sio analetea mapepe.
Ko
Nimempiga panga familia.
mtoto ametazarau.
Kaleta dharau, mimi nimechepa mwanangu, yani bila
Oya, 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 oya mtoto ametazarau mbele yenu machizi naangalia.
mimi mwanangu nishakwambia ni mimi sidharau na watoto wadogo simaendishi. Ndio maana hata pale kijoni hawezi kuja tena. Ushaelewa kaka?
Oya, ko hela, oya mshinda mpita naye hivi.
Ah, kabisa na hivi mwanangu si ndio tumekutana naye hapo kati familia.
Sema mmemchekelea bwana, mmemchekelea.
Ah, nimemchekelea vipi? Nimempiga panga kweli mwanangu, akaenda kusema kwa mama yake.
Oya, mimi nakwambia mwanangu, hela atatoa.
Zingatia kwanza.
Hiyo hela atatoa mwanangu. Mimi nakwambia ukweli.
Oya wanangu, vipi hapo mwanangu?
Ah, familia.
Oya.
Vipi hapo?
Ah, mtoto anapotea sana.
Mwanangu ametulia wanangu hapa.
Sana hapo mwanangu.
Mbona huzuni huzuni sana sielewi.
Ah, kuna mtoto ametazarau chini hapo nini? Si unajua mazingira yetu wenyewe.
Au sio?
Eh, mwanangu.
Sasa mmesikia wanangu?
Eh.
Yeah.
Hapa nimekuja na mchongo.
Ngoja kwanza.
Ehe.
Mtoto namjua mapepe yake.
Namjua vizuri, anaanza kusema mchongo.
Yaani anakwambia mchongo alafu siku ya siku anacheza hapa.
Ana
Yaani umeona unajua nitaka kumkanda sema ile yetu unajua shetani wangu leo amepoa.
bora umwambie.
Ujue kabisa kama kuna mshiko yenyewe ile.
Mshiko huo wa maana tunakula.
Sikilizeni mwanangu. Mimi nimekuja serious unajua.
Ungemsuuza hapo hapo.
Nimekuletea mchongo kweli, unajua ile.
Ya ongea mwanangu.
Alafu mchongo una kibunda. Unajua kibunda cha maana, unanielewa?
Baridi, baridi.
Mchongo mwanangu upoje mwanangu?
Tunakusikiliza.
Kuna mdogo Bakari, tunamjua.
Mdogo Bakari huyu, kiande yule.
Yeye ambaye
Huyo ndo nishampata eh.
Mtoto viazi viazi.
sasa sikilizeni sasa.
Mwenye mke mzuri.
Yule mdogo Bakari mwanangu alikuwa rafiki yangu na kidaki mwanangu.
Eh, mwanao nilikuwa unajua mnapima kulala nini pale baridi.
Sasa kuna demu wake fulani kamwacha. Umeona?
Yaani yule mkewe mzuri mzuri kamwacha.
Kamwacha. Sasa baada kumwacha mwanangu mimi yule demu, unajua? Nikamuelewa, unajua nikamsalandia dogo anikubali, unajua ile. Nilikuwa naishi naye sasa, naishi naye mtaani.
Ndio tuna.
Dogo mwanangu kaja nyumbani sasa mwanangu. Kaja kanisalandia kinoma mwanangu, yani kwa
Poa mtaani kwako kabisa anakuja kukuletea dharau.
huyo akaniletea vurugu kinoma yani mwanangu.
Yaani huyu mdogo Bakari kabisa, mdogo Bakari huyu.
Kambonde kweli. Yaani huyu mwanangu mdogo Bakari.
Kile kiande kile mwanangu kinakuja kwako.
Achana kabisa na hiyo tabia.
Mjomba, Jamali mwenyewe ameamua kunifanyia mimi ubaya, lazima nami nimfanyie ubaya.
Wachana naye mjomba, visa sasa hivi vimepitwa. Najua unanielewa.
Nakuelewa mjomba, lakini liwalo na liwe, mimi nitamfanya kitu kibaya.
Hebu wewe tuachane nayo. Kwa sababu ukianza kuchukua majukumu ambayo yapo, japo kwa tumekutana njiani umeniambia sawa, sikatai.
Yeah.
Lakini sasa hao maamuzi yako mimi nayakataa mabaya. Mimi kama mjomba wako naomba unisikilize. Yule ni rafiki yako, msamehe. Hata Biblia inasema samehe mara 7, mara 70.
Sawa, nimekuelewa mjomba.
Asante sana kama ushanielewa.
Ngoja kwanza nifike nyumbani mjomba.
Asante sana.
Nishakuelewa.
Asante sana.
Asante mjomba.
Huyo huyo mwanangu.
Sikiliza mwanangu, uje tusiende haraka.
Wewe mwanangu vipi?
Mambo yani wewe mwenyewe umekubaliana na kwa zao nyumbani kwako wewe.
Anakuletea mtaani kwako anakuletea dharau.
Yaani unajua nini mwanangu?
Ah.
Yaani mimi mdogo unajua tu kama rafiki sana. Unajua ningemleta fujo mwanangu ikawa.
Poa, poa tu vile vile.
Izao ndo zikatamia.
Sasa sikizeni sasa.
Hii.
Yeah.
Mimi nataka mdogo mwanangu mkambonde kweli.
Yaani tukambonde.
Ni mkamkande kande, unajua ni mkambonde kweli
Unataka tumbonde tu.
Yaani mwanangu sikiliza.
yani.
Mwanetu anazunguka. Kumbe kitu ni kidogo. Kwamba unataka tuue, tuvunje mguu, tukwete mguu, yani mguu nini mguu wa kushoto wa kulia nini upige na picha, si ndio?
Nataka mkamkande, unajua mkambonde bonde nini unajua?
Hilo swala dogo familia.
Swala dogo hilo kwetu mdogo wetu.
Hilo familia, yani hilo
Au si?
Yaani wewe tulia.
familia yani nuna. Sheelewa familia yangu, wewe nuna.
Wewe weza kufanya andaa kibunda.
Sheelewa.
Sisi tunatuelewa wenyewe. Namba, yani hizo hatuelewi.
Mimi nakubali kinoma.
Wewe kama oya tunaanza kumsaka oya huyo.
Ushatoa kazi cheza.
Azingui.
Au si?
Ushatoa kazi cheza, unataka na yenyewe.
Wewe jichenge, jichenge.
Baridi mwanangu, mimi unajua situmii mwanangu.
Tuache basi hata kiungio babu.
Baridi jichenge.
Mimi situmii sana unajua.
Jichenge mwanangu.
Baridi.
Wasikilizia majibu hapo.
Pamoja.
Sikilizia majibu kaka. Wewe usihusike na chochote.
Poa poa wanangu.
Hivyo mwanangu.
Usihusike na chochote familia. Wewe unaelewa Mjapani kazi zetu.
Wewe zingatia, wewe tula mwanetu.
Fresh.
Hizo familia yangu.
Kimya.
Baridi familia, zingatia kibunda.
Pamoja.
Mtoto.
Baridi. Anaelewa show zetu ndio maana kaja.
Anachukulia poa eti.
Wewe nani?
Usitake kunijua.
Na vijana kama nyewe wadogo wadogo hamwezi nisumbua kitu chochote.
Unajifanya konki eh? Subiri nikuonyeshe. Bibi, nimeshamaliza kazi yako.
Eh, umemaliza kazi yangu?
Ndiyo.
Umemteketeza kabisa?
Ndiyo.
Asante.
Wewe mtoto tulia hapo hapo, tulia hapo hapo.
Kumbe ndio huyu mwanangu anachukulia poa kumbe.
Oya.
Kwa vipi kwani mbona sikuelewi?
Wewe unamjua Jamali wewe?
Mbona unaongea? Chini kwanza. Unaongeaje na tulia tulia inuka kwa unamjua Jamali umjui?
Oya, tulia, nyanyuka. Unamjua umjui babu?
Nyanyuka.
Nyanyuka. Oya, nyanyuka, nyanyuka.
Simama, simama.
Oya, nyanyuka.
Simama juu.
Nyanyuka, unajilegeza vipi wewe mtoto?
Sikiliza mbo. Sikiliza nikwambie mbo.
Oya. Wewe mtoto wewe, wewe mtoto. Jamali wewe una wewe ule demu unasikia ule demu ule? Yule demu anakula Jamali. Ushaelewa?
Sikiliza, in short ni vipi? In short ni vipi? Yule shemeji yetu sisi.
Mtoto mzuri wewe, mtoto mzuri wewe.
Yaani kuwa makini. Oya, ngoja mwanangu, usiende naye kwa haraka. Wewe shamba ule mchumba achana naye mchumba sawa?
Achana naye yule mtoto yule, tutakuja tukusumbue mtoto.
Achana naye mbo.
Sikia? Yule mtoto yule mwachie Jamali. Wewe una hela.
Kwanza piga magoti, tulia mbona piga magoti. Mikono juu.
Tula wewe, tula.
Ita mvua.
Ita mvua, ita mvua.
Kwa wanangu.
Oya!
Ita mvua babu wewe. Vipi watukulia poa nini?
Ah, mimi nitamfungulia ujue, nitamfungulia mwanangu, nitamfungulia ujue.
Oya. Mfungulie mwanangu, mfungulie. Oya, wanatujua sio?
Oya, nitakufungulia ujue.
Unatujua?
Mvua.
Ita mvua wewe. Unalinga mtoto mzuri wewe viazi.
Oya, homeboy, nitakufungulia kweli ujue.
Oya, mtoto vipi huyu?
Sikiliza, sikiliza.
Wanatuchukulia baridi eh?
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie homeboy.
Wanatuchukulia
Yule shemeji yako. Wewe una mke pale homeboy. Yule nani? Shemeji. Sema mwa. Sema mwa. Siku nyingine kipara kinakuhusu. Utajua kipara cha kichwani au kipara cha chini.
mtoto viazi wewe nini?
Ondoke homeboy.
Mganga! Mganga! Huyu ameenda wapi? Mganga!
Wewe kwani ulikuwa unamhitaji nani?
Nilikuwa namhitaji mganga.
Mganga ambaye ni baba yangu ameshafariki.
Amefariki? Mganga amekufa? Kwa hiyo
Maumivu, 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 maumivu ndani ya moyo unauma wivu. Maumivu, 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 oh, maumivu.
Mwanangu Bakari. Karibu.
nisamehe sana mama.
Nikufanyeje?
Nisamehe mama.
Nikusamehe, unalijua uliolifanya mpaka unataka nikusamehe?
Hiyo ni tamaa yangu tu. Nisamehe sana mama.
Mimi mama yako, nitabaki kuwa mama yako. Hakuna kingine tena. Mama ni mama. Kwa hiyo mambo yako yote uliyoyafanya mimi nayafahamu. Mpaka unaniletea zawadi hapa, juisi hii mama, sijui soda hii, mimi nafurahi na kuagiza na vingine, kumbe wewe una mambo yako mengine kabisa ya kunifanyia mimi. Sasa mimi nakusamehe, lakini usirudie tena.
Nitashukuru sana mama.
Kwa ajili mihangaiko yako yote uliyoifanya mimi naifahamu. Kwa hiyo kama utarudia tena, hilo ni la kwako, lakini mimi nishakusamehe kama wewe ni mwanangu.
Asante mama. Mimi naondoka mama.
Haya, asante.
Usiombe ya kukute yalomkuta furani, na ukashangilia ukafurahia moyoni. Usiombe ya kukute yalomkuta furani, na ukashangilia ukafurahia moyoni. Maumivu hayana ndugu, jamaa wala rafiki, kokote yatakukuta. Maumivu hayana ndugu,